Hello, hello good people. Karibu sana E-Talk ya Rick Media, always nakuletea watu tofauti tofauti kutoka kwenye kiwanda cha burudani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, okay? Na leo niko na mwanangu anaitwa Ibraah Writer. Huyu ni unaweza ukamuita Mr. Ngonjera. So ukikaa naye karibu unajikuta tu unataka ngonjera fulani hivi. Naweza nikakwambia ewe Mtanzania, sogea hapa leo. Huko mbele sijui itakuwaje, lakini ni ngonjera. Mkubwa upate ngonjera fulani. So leo nitapiga naye story. Kwa nini anafanya hivyo? Alikuwa ni kiongozi wa ngonjera shule au ilikuwaje akaanza kufanya hivyo? Maana hivyo ni vichambo vya ngonjera. So leo tutapiga naye story. Tuko na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Check sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computer. Lakini pia unaweza ukawacheck kupitia namba 0754 20 50 20. Mimi naitwa Sarafina Jerry na behind the camera Agama Boy Dravage the Gas. Tuko hapa leo na Mr. Ngonjera. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi bwana, kwema?
Uko poa?
Ah, niko poa sana.
Mbona unajidai kama mpole fulani wakati unawatia maneno mazito huko mtandaoni?
Ah, hamna. Hamna, vile ni vya mitandaoni na
Unakuwa comfortable mtu akikuita Ibraah Writer au Mr. Ngonjera?
Of course napenda sasa hivi ukiniita Mr. Ngonjera utakuwa umetisha sana. Ni Mr. Ngonjera umetisha sana.
Mbona hujabadilisha username kule Instagram?
Of course kwamba hii ni hii ya Ngonjera ilikuwa ni kama
Imekuja tu.
imekuja, lakini pia yapo mambo mengi ndio maana sikubadilisha pale Ibraah Writer, lakini kama ningekuwa labda nataka kustiki na iko kimoja ningebadilisha pale, lakini mambo yapo ni mengi sana.
Kwa hiyo unafanya nini na nini?
Mimi nafanya comedy designer tofauti tofauti, lakini tobo nikalionea lipo pale, kwa hiyo nikaamua ni stick na kitu kama kile, lakini of course vipo vingi sana vya kufanya.
Ulikuwa kiongozi wa Ngonjera shule?
Hapana bwana, mimi sija.
Ngonjera ilikujaje ndugu yangu?
Bwana, ni idea tu kwa sababu nilitaka nije kuwa mtu wa kitofauti. Sababu pia watu wengi wanafanya comedy na nini. Kwa hiyo mimi nilimadi kwenda mjini nikaangalia kitu gani ambacho nikistiki nacho inshallah naweza kikafika mbali. Ikatoka tu wazo la Ngonjera. Nikasema kwani siwezi nikafanya kitu cha aina hii? Kweli nikajaribu na Watanzania wamekipokea, inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu pia kinaenda.
Hivi kitu gani ambacho kina trend sasa hivi hujakifanyia bado Ngonjera?
Bwana, kuna hii ya hii Fantana na Nazari kwa kweli sijaifanyia, sikuifanyia, ili trend lakini
Hiki currently kwa mfano sasa hivi Gigi amesema anawabarikiaga wachezaji wakishinda anawabarikia. Ukinipa akapela ya Ngonjera itakuwaje hapa?
of course nitajaribu kuipitia pia kwa sababu pia lazima nizisome zile data kwanza alafu ndo nijue napitaje. Lakini siwezi nikaja nikakurupuka hivi hivi moja kwa moja, nitakuwa nazingua.
Hebu nipe moja watu wasije wakajidai wanakusahau ubaya wako kwenye Ngonjera. Wakajidai wenyewe ni wakali wa Ngonjera.
Rick Media nawaambia interview mnanifanyia hapa, nimeingia na wasubiri wa Tanzania.
Wanangu umechagua nyepesi. Malizie QQ.
Ai, wale hiyo kwanza elfu yenyewe ilivyokaa hiyo kiwi, inatisha sana yani of course.
Anyways, tupige story kwenye hizi content ambazo huwa unatengeneza. Naona kama nyingi unawakandia watu. Yaani una base sana kwenye niseme kwenye vitu ambavyo labda mtu fulani ni vitu vyake vibaya. Let's say Diamond kumkiss Fantana ile, mara sijui kumtaka Paulah pia.
Paula.
Yaani hivyo unakaa upande huo. Kuna hii moja ulifanya Baba Levo na Gigy Money. Nikaona umempa Baba Levo nikasema afadhali uko upande wa Gigy Money. Mara sijui nini nini haja ndogo. Nikasema hapa patamu hapa. Vipi ni idea yako kwamba unataka usimame upande wa mambo ambayo wanazingua tu au hata siku nyingine tutaona unawasifia pia?
Kwa kweli mimi bwana sipendi kukaa na kitu moyoni. Kwa hiyo kama kitu kimeniuma mimi lazima nitakiongea. Kwa hiyo ili mradi kufikisha ujumbe kwa watu, lazima huyu nimuongelee kivingine, alafu pia huyu wasione kama namtetea na huyu pia nitamfuata ili mradi nisibezi upande mmoja, ndo ninavyofanya.
Unatoa tu maumivu kwenye Ngonjera, usifii mtu.
Yani sisifii mtu kwa kweli. Huyu
Kwa hiyo hamna mtu atasifiwa.
Yani sasa hata hao Simba wenyewe pia ni hao Yanga wenyewe naye nilipita nao nikawakandia vile vile.
Si ukaanza kusema wana Simba
Niliwakandia wana Yanga, alafu pia nikaja na wana Simba kutokana na nikaona najishuku kama wana Simba fulani, lakini sasa wana Simba pia hawakufikia zile level walizofikia Yanga, kwa hiyo nikawa bado mimi ni mnafiki.
Ah, kwa hiyo wewe ngonjera zako za kinafiki. Kifupi.
Yaani mimi mtu fulani ambaye si bezi huku wala si bezi huku, yaani nipo katikati yani.
Ufungamani na upande mmoja.
Mimi sifungamani na upande wowote. Nipo mimi, yani hao wapo hao. Yaani ni hivyo yani.
Siku ya kwanza unaona ngonjera zako zinaenda, ni ngonjera ipi kwanza uliona imeenda, alafu stage gani ilifikia wewe ukasema okay, sasa hivi nimefika mjini?
Mara ya kwanza wakati na posti ya Paulah na Marioo, lakini pia nilimuongelea pia na Rayvanny. Niliachia ile kazi, lakini baadaye nikaichungulia nikaona kama inaendaenda.
Kwa namba au?
Ilikuwa namba yani, nikaona kama inaenda kwa namba, nikasema hiki kitu mbona, afu nikasoma comment zile wanasema mpita hivyo hivyo, mpita hivyo hivyo. Nikajaribu kutumia ubunifu mwingine, nikasema sasa ngoja nitafutie hizi trending za mitandaoni hizi, nijaribu kupita nazo niangalie kweli bwana. Nikaachia ya pili, nikaachia ya Harmonize, of course nikaachia na Diamond ile, na mwanzo wa kuona kwamba yes naona kama zinaenda, nikaona pia Bongo Trending ameachia vile vitu.
Zinaenda.
Nikasema mbona hivi vitu kumbe vinaenda, japokuwa mashabiki pia wanaendelea kunisupport pia wakawa wana mwitiko mkubwa na kile kitu. Nikasema ngoja niende nazo hivi hivi, lakini ile ya kwanza ambayo niona imeenda
Ya Paulah.
ya Paulah. Paulah imeenda sana kwa kweli.
Mzee wa nini? Virungu si? We baba wewe, virungu tena.
Hamna.
Nilisikia unasema Harmonize alikufuata baada ya kumtaja yeye kwenye hizo ngonjera zako. Ni kweli alikufuata?
Harmonize alinifuata kweli, alinitafuta.
Alikufuata DM?
Alinitafuta DM akaniambia mdogo wangu unazingua. Alifaya kweli, sema of course mi nikawa nafuata tu mashabiki zangu kile kitu wanachopenda mimi niwapatie.
Yaani alivyokuambia unazingua wewe, jibu lako lilikuwaje?
Mimi
Kwamba achana na mimi bro.
mimi sikumjibu kitu, sema nika
Wewe ni mmoja kati ya watu waliomblue tick Harmonize huko Instagram. Aliona tu seen, hajajibiwa. Yeah.
Hamna. Hamna.
Yaani ulimjibu nini? Nataka kujua hiyo convo yenu ilikuwaje.
Yeye alivyonicheki pale mimi nika nini tu nikapoa kwa sababu nimemkosea kweli, lakini pia ni vitu ambavyo vipo mitandaoni.
Namaanisha wewe ulimjibu nini alivyokuambia kwamba unazingua na nini, ukamjibu nisamee au bro ni sanaa tu au nini? Yaani nini?
Mimi tu nilimjibu na bro, mimi nafanya sanaa tu. Hamna bwana mdogo wangu unazingua bwana hizo content na nini na nini. Nikamwambia hamna bro, mimi nafanya sanaa, of course natafuta kipato, natafuta kifungu na mimi kidogo nipate kula, niende mjini nipate riziki.
Please. Nataka uniambie pia unanufaika kwa namna gani kupitia hizo ngonjera?
Kwa sababu vitu vinaenda, of course watu wanatafuta masuala ya matangazo na nini na nini, of course.
Ushaanza kupiga pesa za matangazo? Una ubaya ndugu yangu. Umepoa baba.
Of course ni vitu kama hivyo, watu wanakuja matangazo na tunaomba pia wazidi kuja.
Shajipata.
Lakini watu wanakuja pia kidogo tunaona kama kuna kitu fulani hivi tunakipata sasa hivi.
Hivi Mondi haja respond?
Mondi bwana, si unajua tena mzee wa mambo mengi anaona, lakini sio kama kuona aoni, anaona kwa sababu zile clip zimeenda viral kote, yani kwa yani yeye anaona of course, ila ndo hajataka tu kuongea na nini, lakini kuona anaona.
Wewe katika haya mapenzi ambayo yako wazi, penzi lipi unalikubali?
Ya kwamba
Mapenzi ambayo tunajua ya masuperstar. Tunajua kila mtu anakuwa na favorite couple yake kwa masuperstar wetu hao.
mimi bwana nakubali sana na Ninenga na Nandy.
Uliwachana we baba wewe.
Niliwachana lakini ndo hivyo sasa.
Hawaja respond?
Kubatika kurespond sasa sijajua.
Eti hawakubahatika.
Hawakurespond of course.
Ni kweli kwako unaona Billnass analelewa na Nandy?
Kwa mtazamo wa watu na mimi nikapita nao vile vile. Naona watu wanavyosema kwamba oh, analelewa hivi na hivi, Billnass analelewa. Kwa hiyo mimi nikapita nayo vile vile kutumia ubunifu wangu tu. Nikaamua nipite nayo kwa sababu pia ni kitu ambacho kipo.
Manunu na Wema na Whozu je? Whozu anasema Wema ni mwanamke wake wa kwanza ambaye hajawahi kufikiria kumcheat, lakini pia hata akifa semeni aliwahi kupenda kweli kweli. Unahisi anazingua au kweli mwamba kapenda?
Ni unafiki tu, hamna chochote bwana.
Ah, umwamini tena Chibaba?
Anazingua tu. Unajua masuperstar bwana tatizo wanatuektia sana ndio maana.
Kwa mimi naona kwa mimi
Kwa unapenda penzi la Nandy kwa sababu wameoana au
napenda penzi la Nandy kwa sababu wameoana, alafu pia wanapendana of course.
wanapendana?
Yani hawana ile maisha kwamba ya tuseme ya kutrendi na kitu fulani hivi labda na hivi na hivi. Tofauti wale wanapofanya mara wamevalishana pete, si wamenunulia na simu na nini, vitu kama hivyo.
Si ndio mapenzi? Kwani wewe ndugu yangu au mspoil baby wako?
Sasa mapenzi sio uonyeshe kwa kila mtu of course, kwa sababu nyinyi mna uhakika mnapendana. Kaeni basi nyinyi wenyewe, fanyeni vitu vyenu, sio mpaka watu wengine wajue mapenzi yenu au labda tuseme nyinyi ndio kwa sababu masuperstar sana. Kwa hiyo kitu kama kile kinakuwa hakina maana.
Nimekuona huko na Mr Black OG. Nimeona ile clip haina maneno. Vipi, kuna kolabo kati ya kazi zake yeye na wewe au mlikutana tu?
Before mimi na yule jamaa tulishakutana muda mrefu sana na tulishafanya sana, lakini maklipo ya kubahatika kwenda kwa kweli. Mimi yule ni mtu, ni mshikaji wangu, nimefanya naye kazi kitambo tangu yupo Cheka Tu pale na nini. Of course tulikuwa tunajaribu kujitafuta. Lakini ndio hivyo, yeye akabahatika kwenda, mimi nikabaki kwanza, lakini akanitia moyo akamwambia mwanangu pambana, huku mwanangu uhakika sana, sema komaa sana. Kwa hiyo kupitia yale maneno mimi nikaendelea kukomaa sana, lakini ni jamaa wangu wa karibu ambaye tunafanya kazi pia wote yani.
Haujawahi kufikiria kwenda kwenye hizo platform Cheka Tu, labda Watu Baki?
Cheka Tu nilishabahatika kwenda, nilishaenda, lakini sikuwa na ile mwitikio sana, labda niseme da mimi bwana Cheka Tu ndo itanitoa, nikaamini kwamba nikifanya kazi mimi mwenyewe of course nitatoboa.
And here you are.
Yeah.
Tutaendelea na Ngonjera au tutakuja na kitu kingine?
Wategemee makubwa. Sio Ngonjera peke yake, kwa sababu mambo yapo ni mengi. Mambo yapo mengi sana of course. Kwa hiyo Watanzania tunaomba watu support. Watu support sana kwa sababu mambo ni mengi sana, ina maana hata kama ukijaza lile jaba linamwagika, mambo yalivyokuwa ni mengi of course. Mambo ni mengi.
Na muda unatosha pia.
Kwa hiyo tunaomba watu waendelee kutusupport ili mradi tuwaonyeshe tulichokuwa nacho.
Ngonjera ipi unayoikubali zaidi kwenye hizi zote ulizozitoa?
Ngonjera ambayo naikubali ya bwana Harmonize na Kajalla.
M2P.
La, of course.
Umesahau mistari ndugu yangu?
Yani yaka tatizo, yani nakuwa mtu msaulifu kutokana na nikishapita na kitu basi naandika, alafu mimi najua mashabiki wanakipokeaje.
Si ile ya Sara, maliza Sara akanyolea vipara.
Ni yani
Harmonize unazingua. Umesahau? Haya basi nipe nyingine tu.
Nyingine labda ya Baba Levo, of course Baba Levo.
Ni current hiyo. Haya tupe twende. Ah, basi nipe yoyote hata ambayo hujatoa. Ambayo ina flow tu kichwani.
Unajua kwa sababu gani? Vile vitu ilimradi kuvicompare, lazima ni naviandika kwanza kuviweka sawa. Mfano kama ile nilomchana Manunu, nilomchana nani Wema, kaambia Wema si Manunu anakushikia vitu fulani ambavyo vinaendana lakini vinaenda kwa vina na mizani.
Rose.
Kwa hiyo inabidi nitulie, niandikie kwanza alafu.
Ni shule hapo, elimu inahitajika.
Ni vitu kama hivyo.
Ndugu yako Lanka anamwambiaga Dravage kwamba elimu, ndugu yangu umekosa elimu, huwezi kufanya hiki kitu. Kona hapo elimu imekosekana. Ndugu yangu niliona unasema Marioo pia alirespond kwenye ushairi wako. Ma ule ni ushairi eh? Kwenye ngonjera yako, wacha niseme ngonjera.
Kwenye Ngonjera.
Ilikuwaje hiyo?
Alisupport tu, alisupport akasema mdogo wangu unafanya vizuri, endelea kukomaa, endelea kuwa mbunifu.
Sehemu gani yani exactly area ambayo alikucheki Marioo na wewe ndio unaona okay huyu Marioo.
Mule mule nilipoanza kumchana Marioo, clip zilivyokuwa zinazidi kuona na zile clip na hata kwa kaiona of course mpaka anakuja ananicheki. Clip kaiona, kwa hiyo alicheki DM akaniambia.
Kakucheki DM. Hajasema mwache Paulah maana hapendi mpenzi wake kusema.
Yeye kachukulia vitu kwa sababu na mwenyewe pia si yupo kwenye sanaa, kwa hiyo kachukulia vitu fulani hivi ambavyo udogo huyu anatafuta riziki, kwa hiyo ngoja nimwache tu. Of course vitu kama hivyo.
Hujafikiria kufanya collab labda na wasanii ile ya kwamba anaachia ngoma yake wewe unaweka kwa mfumo wa ngonjera?
Nimefikiria kitu kama hiko, lakini nimefikiria kwa kweli. Kwa hiyo naomba watu ambao watataka niwepo labda kwenye nyimbo zao, mimi nawaruhusu na mlango upo wazi of course, na mimi napenda kwa sababu before nilikuwa pia ni msanii wa nyimbo za music. Nilikuwa najitafutia humo, lakini nikaamua ngoja nihamie huku.
Msanii gani unamkubali zaidi?
Msanii nayemkubali Mimi namkubali sana Diamond Platnumz.
Sema mchana.
Sasa mimi naweza nikakwambia namkubali, afu mwisho siku tunakuja tunaongea hapo na hapo hapo namkataa.
Ndugu yangu.
Yaani mtu fulani ambaye sieleweki yani.
Yaani natamani hata nikwambie unipe kionjo cha Diamond kwenye Ngonjera.
Diamond domo kufikiria mpaka Paulah ukampitia mama yake na mtoto pia ni unyanyasaji wa kijinsia.
Hivi kwa nini unatoa macho hivyo ukiongea?
Of course. Yaani naona kama vile yani nikitoa macho naona vile kama watu na nasisitizia fulani hivi, ndio maana nakuwa natoa macho sana yani.
Unanitisha bana. Unasisitiza. Okay, watu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Watu kwenye mitandao ya kijamii of course kama Instagram utaandika ibraah Lighter au utaandika Mr Ngonjera. Utakuja pale. Vile vile TikTok utaandika ibraah Lighter au utaandika of course utaandika ibraah Lighter, lakini pia Facebook unatumia page pia ni ibraah Lighter. Yeah.
Nimeona kuna moja umewachana watu ambao hawajakufollow. Hiyo nayo itakushinda kunipa akapela ya kutafutia followers.
Ile yaani kuna siku nikaja nilikurupuka kwa kweli, nikakurupuka nikasema ngoja leo nipite na hii. Of course sikuibatika kuinini niliandika kisa sasa niseme ni chana moja kwa moja kama tena.
Kuiandika. Ah, basi wasisitizie tu kawaida watu wa kufollow.
Jamani,
Ah, kwa msisitizo tu, ila sio lazima Ngonjera.
sawa.
Toa macho.
Jamani mashabiki zangu, kama unampenda Mr Ngonjera, tafadhali naomba msapoti, ingia katika Instagram andika Mr Ngonjera. Nenda TikTok andika ibraah Lighter au Mr Ngonjera, takuja pale. Fika pia Facebook andika ibraah Lighter, nitakuja jamani, mnifollow jamani, mwache wa uchoyo.
Ha. Bala mkamfollow ndugu yenu maana so hayo macho. Asante kwa muda wako ndugu yangu.
Asante sana.
Mimi naitwa Sarafina Jerry. I hope umeenjoy. Mr. Ngonjera ametupa vionjo vyake, lakini pia akatuambia vitu ambavyo anavipitia kwenye kazi yake. Sarafina Jerry behind the camera, drive the gas, lakini pia tulikuwa na Webline Computers, and just like that we are done. Bye.